Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na mada ya 16. Bado tupo katika arkanu alhajj, nguzo za hija, na tupo katika nguzo ya kwanza kabisa ya kuhirimia, nayo sehemu ya tatu. Na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kwa ufupi namna kuvaa ihram kwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sifatu libasi al-ihram, namna ya kuvaa nguo ya ihram, binisbati lirijali, kwa upande wa wanaume kuna nguo mbili. Ya kwanza inaitwa izarun, ambayo izarun ni kama seruni inavaliwa kuanzia kitovuni mpaka kwenye miguu chini, ambayo wanaita yasturu bihi juz'ahu as-sufuliyya, inamsitiri nguo hiyo sehemu yake ya chini, hiyo wanaita izar. Waridau ni nguo ambayo inapandishwa juu, hii yughatti bihi, atafunikia nguo hiyo juz'ahu al-ulawi, atafunika sehemu yake ya juu. Kwa hivyo hizo ndio nguo mbili, izaru wa ridau, kwa upande wa wanaume taban. Na irtidau, uvaaji wa nguo ambayo kwa upande wa juu, nguo ya juu inakuwa sehemu ya pili inakuwa iko wazi, sehemu nyingine inakuwa katika bega lake la pili inakuwa imefunika. Inshallah tutakuelezea siku za usoni. Kwa hivyo hiyo ndio nguo ya mwanamme inavyokuwa, sehemu mbili. Na atatakiwa almuhrim kwamba asije akavaa minathiyabi almufassala, nguo ya yoyote iliyoshonwa, yoyote, mwili wote au sehemu ya udhu minhu, sehemu ya kiungo chake, asije akavaa nguo ambayo iliyoshonwa, kwani imethibiti hadithi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba anasema asije akavaa almuhrim kanzu, asije akavaa kilemba, asije akavaa suruali, asije akavaa jinzi, asije akavaa viatu vilivyo vyenye nyuzi nyuzi vilivyoshonwa. Kwa hivyo hivyo ndiyo utaratibu na sheria inavyotaka. Vile vile jambo jingine, yustahabu fi libasi al-ihram, inapendelewa tu, si kama ndiyo lazima au wajib, nguo ya izar na ridau ayakuna jadidaini, ziwe nguo mpya kabisa. Kama si hivyo, au ghasilaini, au zimeshaoshwa na kusafishwa vizuri, lam yulbasa mudh ghusila, hazikuvaliwa nguo hizo tangu zilipooshwa. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kama atavaa hizo ihramu ikawa ni mpya kabisa, ameanza kuzinunua tangu mwanzo, au anazipo lakini ameziosha, amesafisha, baadaye akaziweka, hakuzivaa tena. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kwa njia zote hizo mbili. Na vile vile ihramu yenyewe iwe albayad, iwe ni rangi nyeupe. Na albayadh ndio afdalu thiyab, ndio nguo iliyo bora zaidi, kama ilivyothibiti katika sahihi sunna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alaikum bihadhihi thiyabi albid albisuha ahyaakum wakaffinu fiha mautakum fa innaha khairun thiyabikum, jilazimisheni, kamateni na muendelee kukamata nguo hii nyeupe, muvae nguo nyeupe, na wavisheni nguo hiyo nyeupe, au wavisheni nguo hiyo nyeupe waliokuwa hai kwenu nyinyi, na vile vile wakafinini nguo hizo, wavisheni maiti zenu. Fa innaha, kwani nguo hiyo, khairu thiyabikum, ndiyo nguo iliyokuwa bora kwenu nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kwa upande wa mwanamume tumemaliza. Upande wa mwanamke, fahaluha fi libas ghairu hali rijali biijma'i ulama, hali yake ya uvaaji namna anavyovaa ni tofauti kabisa kwa makubaliano ya wenye ilmu. Idh innaha tuhrimu fi thiyabiha almu'tada, yeye atahirimia nguo yake kama kawaida. Wala budda fi hadhihi almalabis, kilichokuwa hakina budi na kuzingatiwa nguo hizi ziwe katika taratibu na sheria za Kiislamu. Kwa mfano, antakuna satiran, iwe nguo anayovaa yenye kumsitiri mwanamke mwili mzima isipokuwa uso na viganja vyake viwili. La tasifu jasadan, isije ikaonyesha mwili wake, ikaonyesha alama ya kiungo chake, wala kumkashifu nguo yake. Liyulama ma tukhfi min zinati, isije ikaonekana kile katika alichokificha katika mapambo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nguo ya mwanamke ni kama ya kawaida, iwe yenye kumstiri mwili mzima, ya heshima, isionyeshe na kusifu na umbile lake. Kwa hivyo hivyo ndivyo nguo ya ihram inavyopaswa, na utaratibu huo ndivyo alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadar. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.